Maneno yenu ya kijingajinga kuongea mbele yangu mkome. Tena mkome kweli kweli. Kama hiyo mibaba mnaibeba huko huko kusio kuja hapa. Ndio maana nyewe mmemharibu huyu. Na wewe nakukataza na hao mbwa zako lakini unisikii. Tizama kwanza uso kama vibao vya mbuzi. Msinitizame mie mipua imewatandazuka kama uji sio sukari. Haya tokeni hapo. Nyie kunyangisi, tokeni nimesema. Pumbavu nyie. Mnatoka huko mnakuja kumtia kichaa mjukuu wangu, si ndio? Kwa nini msirudi tena hapa? Hamna hata haya, watoto wadogo mmekomaa. Shenzi type nyie. Alafu wewe mtoto mwenye macho kaa kudende wewe. Wewe nitakupiga mimi siku moja wewe mpaka nikupasua wewe. Usinitizame mimacho hiyo kama mibano na mlango. Kunguni wewe. Tizame kwanza kilemba kama mganga wa mvua.
Shogangu Mariamu, kumbe bibi yako ndio upo mkali vile. Ah, si tutaogopa kuja kwenu.
Yaani bibi yangu ni anaongea, ukikaa naye anaongea masaa 24, usipomzoea yani mtaogopa kabisa kuja kwetu.
Vipi sasa baadaye unakuja nyumbani au?
Sijajua lakini nahisi nitakuja.
Shoga yangu, utakujaje wakati bado hujapona?
Mimi siruhusiwi kwani mimi mwali. Namsubiri bibi yangu akiwa na vijikazi kazi vyake vile. Namchomoka.
Basi poa.
Ina shida. Alai.
Hapo baadaye.
Hey, niambie.
Safi shoga yangu, vipi?
Safi za kwako.
Mungu ni mwema, niambie.
Safi tu shoga yangu, nguu wako nilikuwa nakuja kwako.
Nyumbani?
Mjini muone mtoto. Si unajua hata kulitokea tukio mimi sija kuja kumjulia hali.
Ah, nashukuru Machiku shoga yangu. Ni majanga yametokea, lakini ndio hivyo, toka mtoto ametoka hospitali yuko kwa bibi yake. Hivi mimi mwenyewe ndo nimetoka nyumbani, naenda kumuona huko, maana toka tumetoka hospitali nimerudi nyumbani, nimefanya mapumziko yangu, ndo naenda tena.
Basi sio mbaya kama unaenda huko na mimi nikamuone huko huko. Si unajua tena sijamuona shoga yangu.
Nasema tu kwa sababu hukusikia, wewe ndo ungeenda kumuona pale pale, maana si ni jirani pale. Haina shida shoga yangu, tunaweza tukaongoza.
Sio vizuri shoga yangu. Wewe ndo mwanao, wewe ndo mwanetu. Wewe ndo mwenyewe. Labda nije kwako shoga yangu, nikupe pole, tujue tunafanyaje. Si unajua tena tukio limtokee akiwa kwangu.
Nashukuru.
Kwa hiyo haina mbaya.
Asante kwa kuja
ndugu wangu.
Bwana wewe umenistua wewe. Mimi nikasema huyu nani tena jamani ananiumiza mguu.
Ulifikiri panya?
Ah, sasa nikashangaa kitu gani?
Panya mtu huyo.
Haya za nyumbani.
Nzuri lakini naumwa.
Unaumwa nini?
Naumwa mahabati, mapenzi.
We bwana.
Ile sasa.
Hivi na utu uzima huo bado unaongea mambo haya ndugu yangu?
Umri na kila kitu kinakuwa na umri, ndio maana nimekuambia hizi habari hii.
Sasa ya mahaba nenda katibiwe.
Nisikilize bwana Bwana. Siku nyingi mimi nilikuwa na nyatia nyatia, na wewe unajua. Sasa kwa nini unazungusha zungusha? Tatizo ni nini?
Lakini mimi nataka nikuulize kitu kimoja tu. Hivi umri huu wetu si kweli wa kuambiana mambo haya?
Dada, mbona sasa hivi sikuelewi wewe na huyo mjumbe? Mnatoka au? Unaelewa kivipi na yeye? Mbona hapo sijakuelewa? Kila muda naona anakufatafata. Mara huko, mara kule, siwaelewi, ndio maana nikaamua nikuulize. Jamani, Hivi mimi nampeleka wapi yule kwanza jamani? Unavyosema utuelewi sijui na mahusiano naye. Yaani kutwa heka heka ananifuata humu ndani. Yaani licha humu ndani hata nikienda dukani sijui nikienda wapi nakutana naye. Yaani sijui waga anahisi kama huyu mtu anatoka saa hizi nikaonane naye. Yaani sikai nikapumua mwenzio. Ananisumbua hatari yani hapa nilipo ninavyokuambia.
Ndio nilikuwa nataka nikushangae utoke na yule muda wote anatembea na kanga. Kwanza hata simuelewi mimi jinsi alivyo mchafu.
Sasa zaidi ya hayo sasa, ngoja nikwambie kuna kitu nimekaa pamoja na kamati yangu ya ulinzi na usalama. Wale vijana ambao walikufanyia waliofanyia ule mjukuu wako mambo ya ajabu ajabu,
Ndiyo.
tunawatafuta.
Mimi nitashukuru sana kama kweli mmekaa mnawafanyia uchunguzi wale watu, nitashukuru, maana mjukuu wangu ndo kishaumia, sielewi kama mzima pale au vipi.
Sasa mimi naondoka,
Aya, mimi nashukuru bwana, asante, karibu.
lakini naondoka na yangu ya moyoni,
Haya, kama kweli muhitaji basi fanya subira, una haraka ya nini bwana we? Mambo mazuri hayataki haraka.
na ngoja ngoja yaumiza matumbo.
Fanya subira, kila kitu kitaenda sawa.
Bora mkatae tu. Kwanza umpeleke hata polisi.
Yaani yule sio kumpeleka polisi wala nini, afu anajiendekeza nitakuja kumfanya kitu kibaya yule. Yaani kwanza mimi nampeleka wapi yule? Mtu kutwa nzima anazunguka na matenge, alafu sijui ananuka maugoro, sijui manini anaye, sijui mabangi, sijui manini. Mimi kwanza yule ni mchafu mimi. Mimi nampeleka wapi jamani? Hata hatuendani jamani kweli. Anataka kunitafuta matatizo tu mimi hapa. Kwa kweli hapana, mimi siwezi nikatoka na yule. Yaani siwezi kabisa.
Ehe, dadangu vipi? Vipi tunaenda au?
Tunatoka tunaenda wapi?
Tutoke tuondoke zetu. Wewe unakubali kila siku ukae hapa nyumbani bwana, mara moja moja unaenda kutembea huko viwanja wapi huko?
Ndugu yangu, unataka nije nipigwe mbao hapa nisikutwe na mpenzi wangu uje kunisababisha matatizo mwenzio.
Haya, kweli.
Unaenda wapi na saizi?
Naenda huko vile vile.
Haya.
Haya.
Mimi nipo hapa.
Haya.
Kwa mpenzi wangu Chiku, vipi samani ilikuwa vile mimi kapa nasubiria labda utoke utanema, sikukuona kabisa. Shida nini?
Haikuwa hivyo mpenzi wangu, kuna mambo tu yalijichanganya, kwa hiyo mambo yalikuwa mengi. Kuna mtoto alibakwa, kwa hiyo mjomba alikuja kutoa taarifa pale, shughuli ikaharibika, kwa hiyo ndo hivyo. Nisamee mpenzi wangu,
Sasa masuala ya mjumbe na shughuli inaingiana vipi hapo sisi?
ndo hivyo, nisamee.
Da, sema so kesi kwa vipi lini tena utanema? Ndio maana natamani sana nikuone ukinema.
Hii ni lini, lakini wakiniambia nitakucheki.
Wageni karibuni.
Lamu,
Oh, shikamoo. Marahaba za leo. Salama. Karibu.
nimechoka mama hapa.
Salama za kwenu? Salama.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo ma?
Sijambo, sijui nyie.
Kalama za siku.
Nzuri tu, huyo na kuugusa.
Asante. Unajuana na huyo?
Ndiyo mama, ni rafiki yangu.
Mnaelewana vizuri kabisa?
Kwani mama unasema hivi jamani?
Jamani, ni watoto wa siku hizi mna mambo.
Mnafanya nini hapa?
Hamna baba, huyu rafiki yangu.
Unasemaje?
Hamna baba, huyu rafiki yangu nasoma naye.
Kwa hiyo rafiki yako anasoma naye ndo mnakaa hapo uchochoroni, si ndio? Hamkuona sehemu nyingine yote kukutana, mje kukutana uchochoroni, si ndio? Wewe kijana, kama unamhitaji mwanangu kwa ajili ya swala la kujisomea, ni wapi? Ni nyumbani kwangu. Si unafanya nyumbani kwangu?
Ndio.
Sitaki mkutano uchochoroni, sawa? Haya, toka. Potea haraka. Haya, twende nyumbani.
Haya kama nyie mashoga.
Mama, ndo kwanza mgeni unamuona kwa mara ya kwanza. Licha ya hivyo sawa, wewe unamuona huko. Amekuja tu kumuona mtoto unaanza kumuuliza maswali mengi hivyo. Kwani vipi mama?
Nataka nijue nyinyi ndugu, rafiki, majirani na mmejuana toka lini? Ndio maana nauliza. Kama mnaelewana sawa. Mimi nilikuwa sijui, nataka kujua kumbe kosa langu liko wapi.
Haya, sawa mama. Kilichotuleta hapa ni kuja kumuona Mariam.
Sawa. Mariamu we. Njoo huku mama kaja.
Haya.
Jamani.
Marhaba.
Marahaba, hujambo?
Vipi?
Maendeleo.
Salama.
Pole Mariamu.
Asante.
Yaani jamani, dunia sasa hivi imeisha mama.
Mama,
Yaani mchana kweupe, hata kuogopa hajaogopa. Yaani amembeba mbele za watu jamani, watu wabaya.
nakwambia hatari, we acha tu.
Machiku huyu kazidi kilanga, bibi yake anaongea mpaka anaongea tena. Eh? Kamkataza kwenda kwenye shughuli lakini alivyong'ang'ania, haya ilikuwa inamhusu nini?
Shughuli hapo tu jirani jamani, si lazima aje jamani, watoto mbona wengi tu wamekuja.
Haya aliyelipwa.
Sijui, lakini mimi naona shule kaipata. Shule tu kaipata. Tumuombee dua tu asije akapotea tena.
Haya mama, tunashukuru. Sisi tulikuja kumuona wewe, nimeonana na shoga yangu nikamwambia twende. Kuna mambo yetu tunaenda kuyafanya, sisi tunaondoka, mradi anaendelea vizuri, hakuna shida.
Haya, mtu na shogae.
Haya.
Haya jamani.
Tunaenda siku nyingine mama.
Haya, mtu na shogae.
Tena shoga shogani.
Shoga shogani jamani.
Haya haya.
Haya jamani.
Mtarudi sawa.
Haya.
Haya.
Mama Chiku, naomba uzungumze na mwanao. Tabia anataka kuanza kuionyesha katika nyumba hii mimi sijaipenda na sifurahiwi nayo. Huyu nimemkuta uchochoroni. Si unanielewa vizuri? Kuna mwanaume naye nimemkuta uchochoroni wanaongea. Katika kuwauliza na kuwadadisi wanaanza kuambia, oh, mwanafunzi mwenzangu sijui alikuja si kwa ajili ya kujisomea, sijui aliuliza si masuala ya shule. Kiukweli sijafurahia na hiyo kitu. Sema sikutaka kufanya kitu chochote. Nikawakubaliana, maana nikamleta hapa kwako nyumbani. Naomba zungumza na mtoto. Hayo mambo nataka kuniletea siyapendi, sitaki aharibu nyumba yangu. Sio, unanielewa vizuri? Na nimetoka kumcheza mtoto, hebu zungumza naye.
Chiku, babako anachosema ni sahihi?
Hapana mama.
Waje kukuta na mwanaume.
Hamna, nimekuta nako yule mwanaume, lakini yule ni mwenzangu nasoma naye.
Unasoma naye ndo mkaka kichochoroni.
Hamna, alikuwa tu ananielekeza.
Anakuelekeza kitu gani Chiku? Eh? Anakuelekeza nini mwanaume? Wewe si nilikwambia wewe? Somo si alikufunda wewe? Habari na wanaume mimi sizihitaji, sitaki mazoea na wanaume. Sijui unanielewa? Haya, kitu gani kutoa mguu hapo uende kumfuata mwanaume huko? Toka ucheze hapo na siku ngapi wewe? Eh? Kwa hiyo yale mafundisho yale yametokea huko yameingilia huko, si ndio?
Hapana mama.
Nakwambiaje? Sio hapana hapana zako hizo. Nakwambia Chiku, sitaki mazoea na wanaume. Awe babako kwa kukuta, mtu yoyote huko kakukuta, nisikie unatembea na wanaume, sijui umekaa na sijui na wanaume. Hatutoelewana. Hatutoelewana Chiku. Usije kaniletea mimba mimi hapa sasa hizi. Sijui unanielewa? Tunahangaika sisi kukusomesha.
Samahani mama, sitarudia.
Elo wako. Nimesema elo wako nisikie tena. Sitaki masiala. Kama hao wanafunzi wenzio mje kae hapa. Msome hapa, kimaliza kila mtu kwao tena mapema 12 kwake. Wewe unabaki hapa. Sisi tumeelewana? Nenda zako ndani.
Hodi hodi. Hodi kwenyewe.
Hey.
Karibu.
Asante.
Mwenyekiti.
Naam, bibi yake Maria.
Karibu.
Asante. Haya, vipi?
Karibu. Safi tu za nyumbani.
Salama mzima wewe?
Mimi mzima.
Za siku nyingi.
Safi.
Za kupoteana.
Nzuri.
Upo?
Vipi? Karibu ndani basi.
Asante bwana, mimi nashukuru sana.
Maana naona mguu wangu. Aha.
Wako.
Ndio. Basi tukakae ndani kama mguu wangu.
Bwana, tuache na mambo hayo bwana.
Haya, niambie
bwana. Kwanza pole na matatizo bwana.
Asante bwana, mimi nashukuru. Nimeshapoa, asante sana.
Unajua bwana, sisi binadamu hatupendi kumwona mwenzako anapata matatizo.
Hakika.
Lakini kwa sababu ni kazi ya Mungu na nesi na watu, basi tokea tushukuru tu Mungu.
Kweli.
Sasa bwana, mimi napenda kupa taarifa kwamba wale vijana waliofanya uhalifu tumewakamata.
Wamekamatwa? Alhamdulillah, Mungu mkubwa jamani.
Tumeshirikiana na sungusungu wangu hapa mtaani, basi tumewakamata sasa hivi wako ndani.
Mimi nafurahi sana na nimeshukuru kwa sababu wao wamefanyia kitendo kibaya sana mjukuu wangu. Bwana nashukuru mie jamani, wale watoto nataka kuniuia mjukuu wangu.
Unajua Yesu tunavyoishi huku mitaani kwetu, huwezi kumjua mwema ni upi au mbaya, lakini tunavumilia. Ni vijana wetu hapa mtaani.
Mbona nawajua mtoto yule kawataja wa hapa hapa hivi kweli wazazi wao jamani wananifanyia hivi mie?
Na kila msingi tu ni kwamba tumeshakamata, basi kitakachoendelea tutaambiana, tutasaidia.
Nashukuru sana, asante sana. Asante sana. Sasa hili jambo si ndio nikakwambia uingie ndani ukae bwana, tunaongea wima wima.
Natambua hili nimelifanya ili kwa ajili yako wewe.
Kwa ajili yangu au wajibu wako?
Lakini si unajua tena. Si unajua. Sasa basi niende.
Bwana haya, karibu.
Lakini usisahau.
Nini tena?
Usisahau.
Bwana umeanza na wewe hujasahau tu. Acha hizo bwana. Asante mwenyekiti.
Haya.
Haya.
Odi. Kaina. Kijumbe.
Machiku.
Na vile vya safi za kwangu.
Salama sijui wewe.
Mungu anajalia. Aya shoga yangu ndo mguu wako. Si unajua tena ndo jina langu.
Machiku. Najua sana kama unanidai na hii ndo jina lako. Ila bado wako watu hawa wanne ndio wananizungusha hapa hatari. Ili mradi itimie hiyo jina lako.
Ndugu yangu we kijumbe, mimi ninachojuaga tarehe 5 ikifika, tarehe 6 saa 10 ngwe uje ufuate hela zako. Haya leo mpaka saa hizi nini kinachosababisha hela zangu asinipe?
Machiku, si nimekuambia nakusanyia hela yako bado watu wanne. Nikitoka hapa kumalizana na wewe na wafuata watu nakusanyia hela yako jioni nakuletea.
Skaina, unakumbuka kipindi kile nilikuwa na asu na shughuli ya mwanangu zile hela nilikuwa nazihitaji. Umenizungurusha hivi hivi. Lakini nikasema no way. Hili jina ni jina langu, sio la mtu. Limefika jina langu mimi tena naanza ugaigai. Saizi tena sijui watu wanne sio watu wangapi, inahusiana na nini jamani? Mimi hela ikifika, siku ikifika night nakuletea hela yako. Leo tena kuzungushana hizo hela. Ndugu yangu una shida na hizo hela. Nazitaka hela zangu. Sijui unanielewa? Tena waambie mama Chiku anadai hela zake au watu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mwenzangu ndio hivyo. Mimi jioni nao waitu hapa nakuja. Kazikusanya hela nizikute hela zangu hapa. Sio tumeelewana?
Nimekuelewa Machiku.
Basi sawa jioni. Ai waambie sana Machiku anataka nazitaka. Jioni natikika tu.
Dada kaja mbogo huyu. Ngoja nifanye hima tu nikakusanya hela zake.
Kwa hivyo mume wangu.
Unasemaje?
Tafu mume wangu, ili jambo ishafika serikalini. Acha serikali ifanye kazi yake mume wangu, sio jambo jema hilo.
Sikiliza Sanula, mimi siwezi kukusikiliza hata kwa sekunde moja. Lazima serikali ijue mtaani kuna watu makini kama mimi. Mimi nataka nilipize. Haiwezekani mtoto wangu afanyiwe unyama kama ule afu mimi nirizike tu niwe kama mpumbavu.
Hapana, mume wangu tafadhali. Nakuomba.
Unasema?
Tafu! Tafu!